Tuna siasa ambazo zinaweza kuweka nidhamu ya kutosha ya kuitekeleza? Na wakati tunalitafakari hilo jibu, ni vyema kuangalia dira ambayo inamaliza muda sasa hivi. Na kama ambavyo imeelezwa hivi punde, ilituchukua miaka 10 kuanza kutengeneza mipango mahususi ya utekelezaji wa dira ya 2025 mara baada ya dira kuwa imetengenezwa. Haina maana kwamba hapakuwa na utekelezaji, la hasha, kwa sababu hizo mkukuta na kadhalika zilikuwa quote and quote kama sehemu ya utekelezaji wa dira, lakini mpango hasa wa kuanza kutekeleza na kusema kwamba tunatengeneza mipango hii ya maendeleo ili kutekeleza dira ni imeanza mwaka 2010 kwenye mpango wa kwanza wa maendeleo. Na tayari hapo inaonyesha kwamba hatukuwa na nidhamu ya utekelezaji. Na huwi na nidhamu ya utekelezaji kwa sababu hauna vyombo madhubuti ambavyo vitahakikisha utekelezaji. Na hapo ndo linapokuja swala la siasa, kwa sababu wanasiasa ndio tunaokwenda kwa wananchi ili tupate nafasi ya kuunda serikali kutekeleza hiyo mipango itakayotufanya tufike kwenye dira. Na siasa zetu haziyajengi hayo mazingira, kwa sababu kwanza dira hii ambayo imemalizika hivi sasa, pamoja na kwamba ukisoma nyaraka za uanzishwaji wake na wapo hapo baadhi ya watu ambao walikuwepo wakati dira inaanzishwa, ilikuwa driven zaidi na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani. Hata kama kulikuwa kuna ushirikishwaji, kulikuwa na ushirikishwaji wa kutick the box kwamba na hawa walishiriki. Utekelezaji wa dira yenyewe ulipokwa na chama kimoja, haukuwa ni utekelezaji ambao ungepelekea watu wote wakaona kwamba hii dira ni yetu sote. Na tunaweza tukachukua mifano ya baadhi ya nchi za wenzetu ambazo zina demokrasia ya aina yetu, yani demokrasia hii ya kimagharibi, kwamba vyama vya siasa vinapoandaa ilani zao wanawapelekea bureaucrats, yani warasimu wa serikali, makatibu wakuu na watu wao wa chini, na baadhi ya makatibu wakuu na waona hapa. Makatibu wakuu wale wanatafsiri zile ilani za vyama kuwa tayari kwa utekelezaji chama chochote kikiingia madarakani, na kuhakikisha kwamba ilani zile zinaendana na matamanio na aspirations za mataifa yao. Hapa Tanzania hatufanyi hivyo. Na hata hicho chama tawala chenyewe wakitengeneza ilani ni aghalabu kuwa na reference ya dira. Na sisi vyama vya upinzani ndio kabisa, kwa sababu tunaiona dira ni ya CCM. Kwa hiyo unakuta kwamba mna taifa moja, lakini kila mtu anajiangalizia ni wapi ambapo anakwenda. Kwa hiyo jawabu ambalo tunapaswa sasa hivi kuwa nalo tunapoenda kwenye huu mchakato ambao tunao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tusikosee tena. Mchakato wa kuandaa dira ya sasa hivi ujenge mwafaka wa kitaifa. Aina gani ya maendeleo tunataka sote, na sio wanasiasa tu kama swali ambavyo lipo, lakini pili, kama tulivyosikia hapa, sekta binafsi, asasi zisizo za serikali, wakulima, wavuvi na kadhalika, wananchi kulingana na makundi yao mbalimbali. Na ndio ile dhana ambayo tulipokuwa Arusha, Lawrence tulizungumza, naona na wazee wengine hapo tulikuwa nao Arusha, ya development bargain. Ni lazima sote Tuwe na hiyo dhana ya development bargain, tujenge mwafaka wa kitaifa wa nini ambacho tunataka kukifanya ili tuweze kupata dira ambayo tunataka. Mimi ningependa mwaka 2050 Mtanzania awe na ajira na kipato cha uhakika. Kila Mtanzania mwenye umri wa kufanya kazi awe na shughuli ya kumzalishia kipato. Ningependa kuona Mtanzania ambaye sasa hivi ni mfanyakazi, mwaka 2050 atakuwa ni mstaafu, awe na uhakika wa pensheni yake. Ni aspiration ambayo pia dira ya mwaka 2025 ilikuwa nayo. Ukisoma utangulizi wa dira, haya ndiyo maneno mazuri sana ambayo dira iliyasema. Kwa mfano, dira ilisema kwamba umasikini uliokithiri uwe ni historia. Leo ni 2024. Makamu wa Rais ametuonyesha takwimu hapa kwamba zaidi ya robo, kwa maana ya asilimia 26 ya wananchi wetu wanaishi kwenye umaskini uliokithiri. Kwenye dira tulitaka iwe ni historia. Sasa hivi tunavyozungumza, kwa takwimu za serikali, zaidi ya robo ya watu wetu wanaishi kwenye umaskini uliokithiri. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2050 jambo hilo liwe kweli tumelitekeleza? Na hapo nakuja kwenye hoja yangu ya mwisho kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Inawezekana kabisa tukawa na hizi aspirations zetu, tunataka Tanzania ya namna gani mwaka 2050, tunataka Mtanzania wa namna gani mwaka 2050, tunataka jamii ya namna gani mwaka 2050. Lakini wachumi walioko hapa watakubaliana nami kwamba ni kazi kubwa inayohitaji nidhamu ya hali ya juu sana sana. Tukitaka tu kuwa na uchumi wa kati juu, kwamba per capita income ya Mtanzania wa mwaka 2050 iwe ni zaidi ya dola 3,500, ambao ndio uchumi wa kati juu, tutahitaji tuwe na pato la taifa la dola bilioni 455. Tutahitaji kuwa na kasi ya ukuaji wa uchumi kwa miaka 10 ya mwanzo ya zaidi ya asilimia 8. Tutahitaji kukuza uchumi wetu sasa hivi mara 6.5. Kwa hiyo tunahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Tuna vyombo vya kuhakikisha hiyo nidhamu ya hali ya juu sana. Lazima tuwe na honest conversation sisi kama taifa. Sio conversation ya kupakana mafuta. Conversation ya kutazamana tulikotoka mpaka hapa, makosa yetu yalikuwa wapi, tuyakiri, tutengeneze njia ya kuelekea huko. Na huu ndio mwanzo, tumeanza. Na naomba Wizara ya Mipango msiache hili, sababu tukifanikiwa kulifanya hili vizuri, tukapata mwafaka wa kitaifa, utekelezaji wa kuelekea 2050, kutengeneza mifumo na taasisi za kuimarisha nidhamu utakuwepo, na tutakuwa na hiyo Mtanzania mwenye ajira, tutakuwa na Mtanzania mwenye hifadhi ya jamii, na tutakuwa tuna huo uchumi mkubwa kiasi hicho. My last comment ni kuhusiana na hili ambalo makamu wa rais alilizungumza la umaskini ambao bado uko juu sana. Hata hao ambao wako juu ya mstari wa umaskini, kina Profesa wangu, kina Profesa Lipumba wanafahamu, sehemu kubwa ya watu wetu wako juu kidogo na chini kidogo ya mstari wa umaskini. Wakipata shock ndogo tu, walio juu wanaporomoka, walio chini wanashuka zaidi. Lakini wakipata boost kidogo tu, wanapanda kutoka kwenye mstari wa umaskini. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawapandisha hawa ambao wakipata boost kidogo kupanda juu ya mstari wa umaskini, na kazi ambayo tunapaswa sasa hivi kuifanya kwa nguvu zetu zote zote ni Ni sera ya hifadhi ya jamii, social security. Hatuipi uzito unaostahiki, dira haikuipa uzito inayostahiki. Tunapaswa kuhakikisha kwamba sera ya hifadhi ya jamii, kulinda watu wa chini wasiporomoke, kuwapandisha juu na kuwazuia watu ambao wamesha kuwa juu kuwa kama caution wasianguke chini, ni preoccupation inayopaswa kuwa namba moja kwetu kama taifa. Asante sana.
Asante sana. Tunapaswa kuwa na honest conversation as a nation, and we are having an honest conversation here.